Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na ule usajili ambao klabu ya soka ya Simba wanakwenda kuufanya katika dirisha dogo la usajili kutokana na mapendekezo ya kocha mkuu Abdelhak Benchikha, ambapo ikumbukwe kocha huyu ndiye aliyepewa jukumu la kuweza kuwachagua wachezaji ambao kwa upande mwingine atakwenda kuwatumia ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, sambamba na ile orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuwatema katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Sasa miongoni mwa maeneo ambayo kocha huyu ameweza kuyapendekeza yafanyiwe usajili basi ni katika eneo la winga mshambuliaji, ambapo tunashuhudia kwa sasa katika eneo hilo anaonekana zaidi kutumika Kibu Dennis, Chama na Saido Ntibazonkiza ambao sometimes wanaswitch kwenda kucheza namba 7 ama namba 11. Kwa hiyo kocha huyu anaona kwamba kwa sasa anatakiwa aletewe mchezaji mwingine ambaye atakuja kumpa changamoto Luis Jose Miquissone na Willy Essomba Onana, wachezaji ambao wanaonekana kuto kufiti katika mfumo wa kocha Abdelhak Benchikha. Sasa hesabu za Wekundu wa Msimbazi zimeweza kudondokea kwa mchezaji kutokea katika nchi ya Niger ambaye kwa sasa hana timu. Hapa tukienda kumwongelea Victorien Adebayor. Hakika tukilitaja jina la Victorien Adebayor ni jina ambalo kwa upande mwingine limezoeleka kusikika masikioni mwa wanafamilia wa Simba Sports Club wengi, hususan inapokuja swala la usajili, basi hutoacha kulisikia jina la mchezaji Victorien Adebayor. Sasa habari kufikie ni kwamba kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kimeweza kufanya mazungumzo na mchezaji Victorien Adebayor akiamini kwamba kwa sasa wana asilimia kubwa za kumnasa mchezaji huyu kutokea katika nchi ya Nigeria. Kumbukwe Victorien Adebayor ni mchezaji ambaye amecheza soka la kulipwa ndani ya bara la Afrika na nje ya bara la Afrika. Akiwa na umri wa miaka 27, mchezaji huyu ana uwezo mzuri wa kutumia mguu wake wa kushoto hususan kucheza namba 7 na namba 11. Anasifika kwa uwezo wa kuwa na kasi, ana nguvu, ana stamina, bila kusahau mchezaji huyu Victorien Adebayor anapiga mashuti yanayokuwa on target na anapiga pasi vizuri aidha kutoa nafasi za magoli. Kwa hiyo tunashuhudia kwa upande mwingine mchezaji huyu ndani ya bara la Afrika amepita katika vilabu vikubwa ikiwamo pale Niger akichezea klabu ya USN Gendarmerie National, bila kusahau nchini Misri amecheza katika klabu ya soka ya NPPI mnamo Septemba 2021. Lakini mchezaji huyu aliwahi kucheza katika nchi ya Denmark katika klabu ya Happy Koge, miongoni mwa klabu ambayo inashiriki ligi kuu nchini Denmark. Lakini Simba mnamo mwaka 2022 walijaribu kumsajili mchezaji huyu kutokea klabu ya USN Gendarmerie, lakini mchezaji huyu aliuzwa katika klabu ya soka ya RS Berkane. Na wakati mchezaji huyu anajiunga na Berkane, kocha Abdelhak Benchikha ndiye aliyekuwa kocha mkuu wa kikosi cha Berkane. Kwa hiyo kocha Abdelhak Benchikha amewahi kumfundisha Victorien Adebayor akiwa na kikosi cha RS Berkane. Maisha ya mchezaji huyu kucheza katika kikosi hiko yalikuwa ni magumu sana, kwa sababu alikuwa hapati nafasi ya kucheza. Kwa hiyo tunashuhudia kwa upande mwingine kwa sasa Simba mara baada ya kumwapointi kocha Abdelhak Benchikha, unavyoambiwa jina hili la mchezaji Victorien Adebayor limepelekwa mezani kwa kocha huyu kuweza kulipitisha kama miongoni mwa wachezaji ambao watasajiliwa katika dirisha dogo la usajili. Na ikumbukwe mchezaji huyu ameweza kuvunja mkataba na RS Berkane, na mara baada ya kuvunja mkataba na Berkane watu wengi walijua kwamba angejiunga na Amazulu ya Afrika ya Kusini, lakini mambo yakaenda tofauti na mchezaji huyu akaweza kuendelea kusalia kubaki nchini Nigeria. Ndani kabisa ni kwamba Salim Try Again ameweza kufanya mazungumzo na mchezaji huyu na wamemwomba aje nchini Tanzania kwa ajili ya Simba kuja kumwangalia kiwango chake kwa kipindi ambacho amekaa bila kucheza. Basi Simba wanahofu huenda wakamsajili alafu asifiti katika mfumo wa Abdelhak Benchikha. Kwa hiyo za ndani kabisa ni kwamba mchezaji huyu analetwa katika dirisha dogo la usajili, na yeye mwenyewe ameweza kulibariki hilo na kusema kwamba Simba ni miongoni mwa klabu ambayo ilimfanyia mambo makubwa na USM Gendarmerie, washabiki wengi waliweza kumshabikia. Kwa hiyo yuko tayari kuja kuitumikia klabu hii kama atapewa nafasi. Kwa hiyo ndio hivyo, kwa sasa mchakato uliopo ni kocha Abdelhak Benchikha, kama ataridhika na usajili huu basi moja kwa moja Simba watamleta, kwa sababu yeye mwenyewe ameonyesha nia ya kutaka kuja kuitumikia klabu ya soka Simba. Nenda eneo la comment, je, Simba wamsajili mchezaji huyu Adebayor ama waachane naye? Tuambie katika eneo la comment. Asante Bye bye. Kama unahitaji kutangaza biashara yako basi wasiliana nasi kupitia namba ya WhatsApp ambapo tutafute kupitia mtandao wa kijamii wa WhatsApp kupitia namba 0742465694.